Life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia afya njema na hatimaye siku ya leo unaweza kuendelea na harakati zako za kutafuta riziki ama mkate wa kila siku. Moja kwa moja nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wewe kwanza kupata notification, na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all updates, stories zote za town, basi you make sure that you are number 1, number 2, number 3 and the last one anakuwa ni mtu. Tunakwenda kujadili sakata. So jambo lililopo katika meza yetu tunakwenda kujadili tweet ambayo ameitweet mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameweza kutweet katika Insta story na kusema tegemeeni ujio wa hiti, ameita hiti kolabo ya yeye baina yake yeye pamoja na mwanamuziki King Kiba Alikiba. Hicho ndicho ambacho Harmonize ameweza kutweet, na moja ya vitu ambavyo of course watu walikuwa wanasubiria kwa hamu ni pamoja na kolabo ya Harmonize pamoja na Alikiba. Tukumbuke kwa upande wa wanamuziki ambao walikuwa upande wa WCB walikuwa ni watu ambao hawawezi kukaa chungu kimoja na mwanamuziki Alikiba. Lakini tukaona mara baada ya Harmonize kuondoka WCB, tukaona video kadhaa zikiwa zina trendi wakiwa wako pamoja. Lakini hata Rayvanny alikuwa si mtu wa karibu sana na Alikiba wakati yuko WCB. Baada ya kutoka tukaona wamefanya kolabo, ingawa kolabo ya Rayvanny haijawa kolabo nzuri, ni kolabo ya kawaida tu naweza nikaita. Lakini mara baada pia ya Mbosso kuondoka WCB, naye tukaanza kuona anaweza kuketi pamoja na Alikiba na wanapiga story. So hii list yote niliyokupa ni list ambayo wanamuziki hawa hawajawahi kufanya kazi na Alikiba wakiwa upande wa WCB ama wakiwa wanafanya kazi pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Harmonize ametweet moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu ni hii kolabo ya Harmonize pamoja na Alikiba, kwa sababu we all know namna ambavyo Harmonize amebarikiwa kipaji kikubwa and we all know namna ambavyo Alikiba amebarikiwa kipaji kikubwa. Ingawa unaweza ukazungumza na kusema kwamba hivi sasa Alikiba hafanyi vizuri, lakini guys, one of the best, best artist tuko nao ni pamoja na Alikiba. Sasa mimi changamoto kwangu sio namna ambavyo Alikiba atafanya kolabo na Harmonize au Harmonize namna ambavyo atafanya kolabo na Alikiba. Hiyo kwangu mimi sio changamoto. Na namwombea dua Harmonize hii kolabo ije kuwa kubwa na ifanye vizuri na imsaidie, kwa sababu kiukweli tuwe wawazi, huu ni mwaka 2025, haujawa mwaka mzuri sana kwa Harmonize. Amekuwa akitoa ngoma na zimekuwa hazifanyi vizuri, haziendi viral. Hatujui changamoto ni nini, lakini mimi naweza kuguess kwamba moja ya baadhi ya changamoto kwanza, katika nyakati hizi au mwaka huu ni mwaka ambao Harmonize amekimbiwa na wafanyakazi ama meneja ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Jembe ni Jembe hayuko tena anafanya kazi na Harmonize. Chopa ambaye alikuwa ni bega kwa bega naye hafanyi kazi na Harmonize. Jose wa Mipango naye alikimbia, hafanyi kazi na Harmonize. Almasi Mzambele ni moja ya watu ambao walikuwepo pale WCB wakati Harmonize yuko pale. Wakati Harmonize anatoka WCB, naye Almasi Mzambele akamfuata Harmonize kwa kwenda kuanzisha timu yao mpya, lakini baadaye huyo huyo Almasi Mzambele amemkimbia. Lakini yupo bwana mdogo kijana tajiri mkubwa yuko China huko anakula maisha, naye alikuwa upande wa Konde Gang. Hapa namzungumzia Taita Konde Gang miaka hiyo. Sasa hivi anajiita Taita China Boy. Sasa hivi naye ameondoa ule ukonde, yani hayupo tena kwenye upande wa Konde Gang. Huu ni mwaka ambao Harmonize amekimbiwa na washikaji zake wa karibu ambao walikuwa wanampambania ama wanapigana kwa ajili ya Harmonize na wanapigana kwa ajili ya Konde Gang. Sasa list yote niliyokupa imeondoka, imekimbia. Labda huenda moja ya vitu ambavyo vinamwangusha Harmonize kwa mwaka huu, hii inaweza pia ikawa ni sababu, kwa sababu unavyokuwa na timu ni tofauti na utakapofanya kazi bila timu. Kama umechunguza Harmonize sasa hivi anazunguka na mtu mmoja tu, anazunguka na Sam Chaupole. Sasa Je, Sam Chaupole ndo ataweza kufanya hizi kazi zote ambazo zilikuwa zinafanywa na Taita, Konde Gang ambaye sasa hivi anajiita China Boy, ambazo zilikuwa zinafanywa na Jembe ni Jembe, ambazo zilikuwa zinafanywa na Chopa, ambazo zilikuwa zinafanywa na Jose wa Mipango, zilikuwa zinafanywa na Mjerumani Almasi Mzambele. Konde Gang ilikuwa imezungukwa na watu ambao walikuwa wanapambana kwa ajili ya Konde Gang. Sasa hivi Konde Gang haijazungukwa na watu, imezungukwa na mtu ambaye ni Sam Chaupole. Sasa Sam Chaupole ataweza kusukuma kete kama ambavyo hawa wengine wote walikuwa wanasukuma? Usimnenee mtu mabaya ukasema kwamba hawezi, hiyo itakuwa si sahihi. Nadhani jambo la msingi ni kuwapa time, kuwapa muda waweze kufanya kazi na tuone. Lakini kwa mwaka huu umekuwa si mwaka mzuri kwa mwanamuziki Harmonize. Kidedea imetoka, lakini still bado Kidedea unaiona bado sio ngoma ambayo imeenda viral ukasema hii ni nyimbo kubwa. Na moja ya vitu ambavyo mimi naweza nikasema vimeiangusha Kidedea ni pamoja na promotion, na sekta ya promotion ni sekta ambayo Harmonize inamwangusha kwa kiwango kikubwa. Wote tutakubaliana Harmonize ametoa Kidedea, ni moja ya ngoma kubwa sana, lakini tujiulize mimi na wewe, kwa nini Kidedea haijafika mbali? Tujiulize mimi na wewe, kwa nini views za Kidedea haziendi sana? So utakuja kugundua kwenye upande wa promotion kuna changamoto, mbali na hao watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kuondoka, lakini bado kwa Harmonize kwenye upande wa promotion bado ni kama amefeli, Harmonize hajafanikiwa. Sasa mimi nikuachie wewe kijiti kwenye upande wa comment section hapo, jaribu kuniambia ama nieleze wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya ujio wa kolabo ya Harmonize akiwa amemshirikisha Alikiba. Do you think kolabo hii itafika mbali na kufanya vizuri? Je, kama Harmonize ataendelea na ubaili wake wa kutokuweka fedha kwenye promotion, nini kitakachotokea hata kama amefanya na msanii mkubwa? Je, ngoma itafanya vizuri, itaenda viral na itapokelewa kwa ukubwa kama ambavyo tumezoea ngoma zingine kupokelewa kwa ukubwa? Ni jambo ambalo mimi na wewe hatulijui, lakini huenda Harmonize akawa ana tweet tu kutokana na yeye kuto kufanya vizuri, so akawa ana tweet kuonyesha kwamba kutaka masikio jamii imsikilize na kumtizama yeye. Yote haya ni mambo ambayo yanawezekana. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, sina mambo mengi sana ya kusema. Nikuachie wewe pia kwenye upande wa comment section hapo, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya ujio wa collab ya Harmonize pamoja na King Kiba. See you next time, until next time.